Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya uaminifu wako, libarikiwe jina lako. Asante kwa sababu umetupa heshima hii tena kuja kusimama mbele za kiti chako. Jina lako na lihimidiwe milele. Tuhudumie tena. Asante kwa huduma iliyotangulia, asante kwa watumishi wako, asante kwa kile ambacho umesikia, kwa kuwa kila anayekuomba iko msaada kutoka kwako. Ni agizo lako ukisema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Asante kwa sababu kila aliyefungua kinywa unacho kitu unachoachilia ndani yake. Tuhudumie tena jinsi inavyokupendeza saa hii, ili utumishi upate kukuzalia matunda. Katika jina la Yesu, nami nijalie mtoto wako Roho wa uzima, yule aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu, apate kuhudumia kanisa lako. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Nataka nikushauri jambo moja kabla sijaingia kwenye somo la leo, na kwa neema ya Mungu tunataka tuhitimishe ujumbe wa jana na tangu juzi, kwa sababu tuna jumbe zingine ambazo tunasukumwa kuzisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi cha baadaye hakitakuwa hiki. Kile tulichoanza nacho kinaweza kikawa kitafika mwisho saa hii kama tukiruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishauri jambo moja. Haimsaidii Mungu mtu kuwa Mkristo kama haishi kwenye kiwango alichokusudiwa na Yesu. Narudia tena. Haimsaidii Mungu mtu kuwa Mkristo alafu yale ambayo Kristo ameyalipia gharama hayamo ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukiwa mtoto wa kwa Albert, alafu Albert ni tajiri, Albert ana kila kitu, tukikutana na wewe mtaani unaombaomba, ina gharama kubwa sana kwako, sio kwa Albert, kwa sababu hatuamini sana kwamba Albert hampendi mtoto aliyemleta duniani. Biblia inatoa mifano mingi. Inatupa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa na watoto wawili, na mmoja akahitaji kupewa urithi wake na akaenda akatumia na makahaba, lakini kule akazingatia moyoni, akatafuta kurudi kwa baba yake, kwa sababu amefananisha maisha ya huko duniani na maisha ya wafanyakazi wanaokula nyumbani kwao. Na maandiko yanasema alivyorudi baba yake alimpokea tena kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo, nisikilize, itakusaidia hii. Sio ujumbe, lakini ni ujumbe kutoka Roho. Kila Mkristo ana haki zake ambazo zimelipiwa msalabani. Sawa, inawezekana hukuwahi kufikiri kwamba una haki zako zimelipiwa msalabani, lakini zipo, na ndio sababu kuu sana ya ujumbe tuliobeba kwa siku ya juzi na jana na leo sahihi. Kufahamu nafasi yako kwanza kwako inakuwa furaha, kwa sababu hujuti. Kila ukipita, hata kama kuna majaribu, unasema ni nafasi yangu. Lakini mtu mwingine kwa sababu hajui nafasi yake, hata majaribu yanapoinuka huyachukia yale majaribu, kwa sababu hajui kwamba ni nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue nafasi yako, kwa sababu Yesu Kristo alipopaa, maandiko yanasema kuna vitu alivigawa. Ndivyo maandiko yanavyosema kwenye ile Efeso kuanzia ile sura ya 4 tukiendelea kuanzia mstari wa 11, kuna vipawa aligawa. Kama amegawa, kila kipawa kimefungwa baraka yake mle ndani. Kila nafasi imefungiwa baraka yake pale ndani. Na usije ukasema, je, tuwe wahubiri wote? Haiwezekani. Mtu mwingine Mungu amemweka mahali awe mzalisha cha kupeleka huo ujumbe. Sasa kama umewekwa kuwa mzalisha cha huo ujumbe, ukihama hiyo network yako, Ina maana umehama mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa sababu ya masomo haya ambayo umeyapata kwa neema. Hii tunaita neema, sio masomo tunaweza kutoa kila mahali. Na tuna aina nyingi za masomo ambayo Roho anatuambia tuisemeshe kwa ajili ya nchi na dunia. Lakini ile kwamba kuna kitu umemegewa, lazima ufikiri, Mungu unasema nini? Una kitu gani unachonieleza? Kwani nipo kwa hasara kweli? Mbona sipo kwa hasara? Maandiko yanasema Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Alimjulia wapi? Maana yake kuna kiwango cha hali yake ambayo Mungu ameikusudia. Sasa hiyo kiwango ukiikosa sasa, na wewe uko ndani ya Kristo, kwa kweli utapata shida sana. Kwanza utaishi kwenye manunguniko, na utaishi kwenye maisha ya taabu, na utaishi kwenye maisha ya magonjwa na balaa na mikosi na chuki, kwa sababu kama huchukii utachukia, kwa sababu umekaa mahali sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende kwenye somo la leo. Tunaendelea na ile neno ambalo tulikuwa nalo, aina ya vikwazo vinavyomzuia Mungu asikufanikishe kulingana na neno lake lililopo kiagano, ili kukutajirisha kimaisha hapa duniani kulingana na neno lake. Kwa hiyo utajiri unapatikana kulingana na neno lake, na utajiri uko aina nyingi. Kuna utajiri wa vitu ambao ndio watu wengi sana wanataka, lakini utajiri mkubwa ni wa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili, aina ya vikwazo vinavyomzuia Mungu asikutajirishe kulingana na neno lake lililoko kiagano, ili kukutajirisha kimaisha hapa duniani kulingana na neno lake. Neno limebeba malengo mawili. Lengo la kwanza, kukupa angalizo juu ya aina ya maisha aliyoyataka Mungu uishi ndani yake. Na lengo la pili ni kumpa mtoto wa Mungu ufahamu uliokusudiwa yanayomhusu muhusika ambaye ni mtoto wa Mungu. Lengo la kwanza ni kukupa angalizo juu ya aina ya maisha aliyoyataka Mungu ishi ndani yake. Na lengo la pili ni kumpa mtoto wa Mungu ufahamu uliokusudiwa yanayomhusu muhusika ambaye ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeendelea na tunataka tufike mahali tulikuwa kwenye jambo la nne. Kwenye nini? Kwenye shetani anatumia udhaifu. Sasa tulikuwa kwenye jambo la nne. Na jana jambo la nne tuligusa tu kidogo na tukaenda kufanya maombi. Shetani anatumia udhaifu ulio nayo kukukwamisha kutokufanikiwa kulingana na agano la Mungu. Na kikwazo cha kwanza tulisema, na kikwazo shetani anayoitumia, maana yake kitu anachokitumia kukukwamisha. Akishajua wewe ni mdhaifu, anatumia huo huo udhaifu. Kwenye huo huo udhaifu anakuzuilia baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliye na simu, ninaomba kwa heshima ya Mungu uzima simu yako. Kama una simu, naomba uzime simu yako. Tutunze uchaji kwa wakati huu kwa dakika chache. Saa yangu inaniambia ni saa 7:29. Na tunataka tutumie dakika 45 tu ili tupate mapumziko kidogo. Leo tunataka tuwahi turudi tena kwenye kipindi kirefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia udhaifu wako. Udhaifu wako. Tunapozungumza neno udhaifu, ni kila mtu kwanza ana udhaifu. Ni muhimu kujua kila mtu duniani ana udhaifu. Na Paulo alikuwa na udhaifu wa macho. Na shetani akataka kutumia ule udhaifu wa macho ili injili ya Paulo isipate heshima. Na maandiko yanasema Paulo akaomba, akamwambia Mungu, niondolee mwiba. Kwa hiyo udhaifu ni mwiba. Na tunaona kabisa Mungu akamwambia, hapana, neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama neema ya Mungu iko, ndio maana nakwambia tafuta kujua nafasi yako. Hujachelewa, hata kama ungekuwa mzee, hata kama ungekuwa bibi, hata ungekuwa na miaka 200. Ibrahim alipata ahadi ya Mungu ya kumpata mtoto akiwa na miaka 90 na kitu, karibu 100. Lakini ahadi ya Mungu ilibaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kikwazo cha 4 ambacho nilikusomea jana. Na mimi nataka nikuongezee mambo machache. Kikwazo cha 4 au udhaifu wa 4 anaotumia shetani. Shetani anaangalia mpango wa chakula unayokula ili kuingilia kusudi la Mungu ya kukufanikisha hapo hapo ulipo. Shetani anaingilia mpango wa chakula unachokula ili kuingilia kusudi la Mungu, ili kuingilia kusudi la Mungu, ili kuingilia kusudi la Mungu ya kukufanikisha hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 22, sura ya 22 mstari wa 6. Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Naomba tuanze hapa maana kuna vitu Mungu amenisemesha ambavyo ninatakiwa nichukulie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Nalo neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Twende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4 na wa 5. Waebrania sura ya 4. Shetani anaingilia mpango wa chakula unachokula kiroho ili kuingilia kusudi la Mungu ya kukufanikisha hapo ulipo. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, sikiliza kwa makini. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni wana wa Israeli. Nisikilize kwa makini, itakusaidia. Tunaposoma habari za wana wa Israeli kuelekea nchi ya Kanaani, tunasimama juu ya kanisa kuelekea kwenye mpango halisi wa Mungu kuliweka kanisa. Na hawa wana wa Israeli waliandaliwa mazingira mapema kutoka kwa Mungu kwa Ibrahim kwamba kuna kiwango cha maisha katika miaka yao ambayo wanapaswa kuishi ndani yake. Lakini kwa bahati mbaya shetani akawashawishi huko njiani wakati wanaelekea kwenye hatima ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Amewashawishi namna gani? Maandiko yanasema walitumwa kwenda kuipeleleza nchi. Kama nchi Mungu alishasema ni nchi ambayo ni ya kwao, wanaenda kupeleleza nini? Inamaanisha Mungu alitaka wakajipeleleze wao. Walienda kujipeleleza wao kwamba jinsi gani wanaweza kumiliki ile ahadi ya Mungu ambayo tayari imekwisha kufanywa na Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya sana wale ndugu walipofika, maandiko yanasema wazi, ukisoma kwenye ile kitabu cha Hesabu kuanzia ile sura ya 13, unasikiliza maneno yao. Walianza kunung'unika, wakaanza kujisemesha wenyewe, wakasema hatuwezi kuitamalaki ile nchi kwa sababu ile nchi ina majitu. Nani kawaambia ina majitu? Wakati Mungu ameshatangaza kwamba kuna ahadi ya mtu kule. Vivyo hivyo kanisa mahali lilipo na Mkristo yoyote mahali alipo, kuna ahadi za Mungu. Sasa kwa sababu ya aina ya chakula cha kiroho unachokula ufikii. Aina ya chakula unachokula kiroho kinakuzuia. Haleluya. Mara nyingi nikienda kwenye makanisa, ninapopata nafasi ya kuongea na Wakristo, huwa ninawaambia maneno yafaayo hivi: ninyi Wakristo sio watu wa kuhama. Viongozi wetu tunaopewa, wakati mwingine kuna kanuni za makanisa zinawahamisha, na wakati mwingine hawahitaji sana pia kukulisha kile ambacho wao hawajala. Sio kwamba hawahitaji, hawajala. Hakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikufundishe kiufahamu kabisa. Kule kwenye shule, syllabus za shule kule, kila mwalimu ana masomo yake. Ni sawa, sio sawa? Si ni sawa? Okay. Kwa nini wamepewa kila mwalimu awe na somo lake? Hasa mchukue mtoto unayetaka ajifunze hisabati, mpelekee mtu mwalimu wa Kiswahili, atafanyaje? Hataweza kumfaulisha yule mtoto. Kwa nini? Sio hampendi, ila yeye hajapata hiyo namba kwenye hisabati alipokuwa shuleni. Nisikilizeni, itawasaidia hii wateule wa Mungu. Ndani ya kanisa, viongozi wa kanisa wa mahali husika ndio wanaopaswa kufunguka macho haraka. Na shetani anachofanya, anaingilia aina ya ufahamu unaoingia ndani yao. Kwa hiyo hawafungui macho wakaelewa kwamba kuna kitu ambacho tunapaswa kukielewa ambacho kiko katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu gani kitatokea? Kila mtu atatafuta heshima yake. Wakati Mungu anataka kutumia ufahamu wa vichwa. Biblia inasema hata Mungu alipomtuma Musa kwenda kwa wana wa Israeli, Musa hajaenda kwa Farao moja kwa moja, lakini ujumbe anao wa Farao. Lakini ili ule ujumbe wa Farao umfikie Farao, lazima waeleze viongozi wa kabila kwa kabila. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ni viongozi wa kabila kwa kabila? Kwa sababu wale viongozi ndio waliopewa heshima ya kupokea kitu cha aina ya wazo. Wazo ni aina ya chakula. Wazo ni aina ya chakula. Ukipokea wazo sasa hivi, wazo baya, wewe na uhakika utaishi kwenye kiwango cha hilo wazo. Kwa sababu kabla ya maisha kuna wazo. Kabla ya mahali ulipo kuna wazo lililokufikisha mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima kanisa tufike mahali tuseme, okay, tumekuwa tukila aina fulani ya chakula na kimetufikisha mahali. Lakini kuna aina fulani ya chakula ambacho kipo bora kwenye maandishi. Unajua Biblia tunayoisoma sio tofauti na ya kwako, ni hiyo hiyo. Lakini jinsi gani unaweza kufunguliwa kupitia saa ya Bwana kwa ajili ya chakula? Chakula wazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna ujumbe sasa unausikia ambao saa nyingine niliwahi kukuta mtu mmoja akaniuliza swali akaniambia, haya mafundisho unayofundisha, tulikuwa kule Karatu. Mama mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi, umeongea sana juu ya mzaliwa wa kwanza. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia, unajua mtumishi, ni kama ulikuwa unaniongea mimi. Nikamwambia mimi sijaja kukuongea wewe, mimi nimeleta ujumbe wa neno la Mungu. Akasema hapana, nisikilize. Wewe umesema mzaliwa wa kwanza akikosea, wale wa nyuma yake wote watakosea. Nikamwambia ndio sawa. Mlango kazi yake ni kuruhusu vilivyo vinavyoingia ndani. Ikiachwa wazi kila kitu kinapitia hapo. Kwa mlango huo huo jambazi anaingia hapo. Kwa mlango huo huo mwenye nyumba anaingilia hapo. Ndio maana kila mvunjaji wa mlango akikamatwa au aliyevunja dirisha, amevunja chochote, anakuwa na mashtaka mawili. Ana shtaka la kwanza la kuvunja, na shtaka la pili la kuiba. Nikamwambia sasa wewe ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitapitia kwako Hauna namna itazalisha vitu vingi kupitia kwenye hiyo familia inayozaliwa baadaye. Ananiambia kwa hiyo, nikamwambia wewe ndio umeniuliza kwamba ulikuwa unaniongea mimi, niambie nimekuongeaje? Akanambia mtumishi, mimi kwetu ni mzaliwa wa kwanza, lakini mama yangu pia ni mzaliwa wa kwanza. Nikamwambia sasa ulipata shida gani? Akasema mama yangu alizaa nyumbani, alafu naye alikuwa parishiweka wa kanisa, alafu akazaa nyumbani. Akaniambia na mimi nilikuwa mwimbaji mzuri sana, lakini nashangaa tu nimezaa nyumbani. Nikamwambia unazaaje nyumbani? Unakunywa maji unapata ujauzito? Akasema hapana, nashangaa tu nimezaa nyumbani. Nikamwambia okay. Nikamwambia kwa hiyo unataka kufanyaje? Akasema haikutoshea kwangu, na mtoto wangu nimemzaa wa kwanza wa kike, na yeye amezaa nyumbani. Nikamwambia okay, uko sawa. Nikamwambia hapo tatizo ni kosa la kwanza halijafanyiwa kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nisikilizeni wateule wa Mungu. Ukienda kwa daktari ukamwambia mimi naumwa, atakuuliza unaumwa nini? Si ni sawa? Okay. Sasa kosa likitokea, watakatifu wengi hawatafuti kwamba nini sababu ya kosa. Wanawahi kwamba hii bahati mbaya tu. Sasa bahati mbaya kujirudia. Kwa hiyo nikamwambia yule mama, kwa kuwa umefungua ufahamu wako na Mungu amefungua moyo wako na akakusikizisha hilo, unahitaji kutengeneza kutoka sasa. Kama hautatengeneza, subiri yule binti wako atazaa na yeye atazaa nyumbani. Akaniambia kwa hiyo ndio nataka unipe maelekezo ya namna hiyo. Tukakaa naye, alafu baadaye tukamwambia ngoja tufanye toba. Tukafanya toba. Tulivyotubu tukamwambia sasa, akaniambia sasa nahitaji kumtoa mzaliwa wa kwanza wa kwangu. Naanza na wa kwangu au na mimi pia? Nikamwambia unaanzaje kulipa deni jipya wakati una deni la zamani? Wewe unalipaje deni la jipya wakati la zamani unalo? Tulipe deni la zamani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufikiri kwa nini Mkristo yuko kanisani lakini bado anaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini yuko kanisani? Na zaidi sana ni mzee wa kanisa, ni mwimbaji, ni mwalimu wa kwaya. Hujawahi kufikiri? Hata yeye ungekutana naye wakati anaenda kwa mganga wa kienyeji atakwambia sitaki, lakini jambo hili sitaki, lakini. Paulo anasemaje? Sio mimi, ni ile dhambi itendayo kazi ndani yangu. Una dhambi gani ambayo inakunyima sasa kufikia kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako? Sasa wengi wanaishia tukisema mimi nafikiri ni mapenzi ya Mungu niwe hivi, mimi nafikiri mapenzi ya Mungu niwe hivi. Mapenzi ya Mungu sio uwe hivyo, ila ni wewe sasa, ni jukumu la kwako kutafuta haki yako katika ulimwengu wa kiroho kikanuni. Na kikanuni ndicho mahali Mungu ametafuta watu wake. Anasema naliangalia neno langu, mimi siangalii hewa, mimi naangalia neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka akusaidie mahali ulipo, haangalii mazingira, anaangalia neno lake. Neno lake halisumbuliwi na mazingira. Neno lake halisumbuliwi na kabila lako. Neno lake halisumbuliwi na ukoo wako. Neno lake halisumbuliwi na familia yako jinsi ilivyokuwa. Maandiko yanasema wazi. Hata Gideon akasema mimi ni maskini, lakini pia kwenye familia ya kwetu mimi ndio mdogo zaidi. Mungu akamwambia, mimi nakuona wewe bwana, wewe nenda utawasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufikiri kwa nini uko kanisani lakini kanuni za kanisa pia unazichukia? Aina ya chakula. Aina ya chakula. Kuna mahali shetani amedondosha kitu ndani yako. Umewahi kufikiri unakuwa mpinzani tu ndani ya kanisa? Mpinzani kwenye kikundi fulani unakuwa tu mpinzani, hata uelewi kwa nini unapinga. Aina ya chakula. Aina ya chakula. Ndio maana nimekuletea kwenye kitabu cha Waebrania. Mlee mtoto katika njia impasayo. Inamaanisha kuna namna malezi hayajakaa sawa kwako. Hukulelewa vizuri. Ulilelewa kwa namna ambavyo sio sahihi. Umelelewa kwa njia ambayo shetani aliingiza chakula kibovu pale. Kwa hiyo wale walezi wako pia hawakujua nafasi yao kama walezi ili wakulee kwa namna hata ya kukurudi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini leo mashuleni wanasema usimchape mtoto? Aina ya chakula. Aina ya chakula. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo aina ya chakula imetoka humu majumbani, imetoka huku kwenye familia majumbani. Kwa sababu huku majumbani kuna namna tunasema mtoto wangu asiguswe. Sisi wakati wa kukua kwetu, wakati tulipokuwa wadogo, sasa Ya kwetu mimi sijui na kanuni ya kwetu, lakini sisi tulikuwa na kanuni ambayo ilikuwa inamruhusu kila mzazi akiniona nakosea ananichapa. Kila mzazi, sio yani haina maana kwamba ni baba yangu tu. Kila mzazi akiniona ananichapa. Hata tulipoenda shule, mwalimu wetu mkuu alikuwa anatuagiza kwamba barabara ilikuwepo inayopita karibu na shule, kama hii hivi inavyopita karibu na kanisa. Anasema kila mkimwona mtu anatokea kaskazini, anatokea magharibi, anatokea kusini, mkimwona tu anabeba chochote, hata fimbo, unakimbia. Nikijua hujakimbia kumsaidia ile fimbo mpaka amalize eneo la shule. Fimbo.
Amen.
Na tulikuwa
Ndio.
tukafika mahali tu. Unafikiri kwa nini leo hawachapi watoto? Hawapewi adhabu? Kwa kuwa tu wamenyimwa adhabu majumbani mwao. Hiyo aina ya chakula, aina ya wazo likatengenezwa, likapelekwa kwenye kamati ya shule. Kupelekwa kwenye kamati ya shule, likapelekwa kwenye wizara, ikafanywa sheria. Okay. Wacha asichapwe mtoto wako, hakulelewa katika njia ipasayo. Msubirie atakuwa nani. Leo tunahangaika na nchi kwamba kuna watu wanatekwa, kuna watu wanaua watu, kuna watu wanafanya hivi. Hatujafikiri kwamba nini kilichotokea, tatizo lilianzia wapi. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye jambo la tano. Nilikwambia nataka nimalize. Utakavyonisaidia Mungu ndivyo itakavyokuwa. Haleluya, haleluya. Okay. Shetani anatumia udhaifu wako, usisahau. Kwenye huo udhaifu, jambo la tano ni hili: kinachotakiwa kuonekana kwako kimapato. Kinachotakiwa kionekane kwako kimapato. Kinachotakiwa kitokee kwako kimapato. Mwingine anasema mapato ya namna gani? Haleluya.
Amen.
Sasa unajua umezoea kuhubiriwa kwenda mbinguni.
Ndio.
Nenda mbinguni sasa. Nenda mbinguni. Nenda mbinguni.
Ndio.
Kabla hujazaliwa kulikuwepo kuna wimbo anasema ni habari za kuaminika ya kwamba yuko mlangoni. Ni kweli yuko mlangoni hata sasa. Kinachotakiwa kuonekana kwako kimapato. Kinachotakiwa kuonekana kwako kimapato.
Amina.
Yaani kwenye eneo tu la mapato yako, kile kinachotakiwa uwe nacho, shetani akikubania hapo tayari anakushtaki kwa Mungu. Akifika kwa Mungu anasema unasema anakupenda, muangalie maisha anayoishi. Unasema anakupenda, angalia mfumo anaokula. Sisi ni wana wa kifalme, cheki mfumo wa chakula chake. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wagalatia, kinachotakiwa kionekane kwako kimapato. Tukisema kimapato, maana yake utaangalia wewe, sijajua ni mapato yapi unatakiwa kuwa nayo. Sura ya 4, Wagalatia sura ya 4. Kinachotakiwa kuonekana kwako kimapato. Andika hivyo hivyo, usisahau. Mimi narudia rudia ili uandike.
Amina.
Hatimaye usije ukasema sikusikia. Kinachotakiwa kuonekana kwako kimapato.
Amen.
Kwa sababu mapato yako ni mizani.
Ndio.
Yaani maisha yetu yamejengwa kwenye mizani. Mizani huwa haipimi ikaibia upande mmoja.
Ndio.
Mizani inapima kwa usawa.
Amen.
Kama mizani inapima kwa usawa, ulimwengu wa roho na wa kimwili ni mizani.
Ndio.
Inasema utu wetu wa ndani. Biblia za kilugha zinaweka vizuri, zinasema mtu wa ndani. Kinachotakiwa kuonekana kwako kimapato Ina sehemu kubwa sana ambacho ulimwengu wa roho unadai. Ukidai ulimwengu wa kimwili, ukisema sina, ulimwengu wa kimwili ndio unao shawishi sana dhambi kufanyika kwa mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo kila dhambi zinazofanyika ndani ya mwanadamu hazifanyiki nje ya mwili, nyingi zinafanyika kwenye mwili.
Ndio.
Zikifanyika kwenye mwili zinaachilia unajisi kwenye ulimwengu wa mwili wa rohoni.
Ndio.
Kwa hiyo ule mwili wa rohoni unapoteza maana ya kuwepo kama sauti ya Mungu ndani ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuriwa na Baba.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, nitakupa kitu cha kukusaidia baadaye.
Ndio.
Anasema hivi, nasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote. Hebu sema wakati wowote. Simamia hapo hapo. Kama ni wakati wowote, akiwepo katika mwili na akiwepo katika ulimwengu wa kiroho. Wakati wowote maana yake katika pande zote mbili. Kumbuka nimeongelea habari ya mizani.
Ndio.
Kila mrithi katika ulimwengu wa roho, maana yake wakati wowote, liwalo lolote, huyu mtu lazima awe mrithi. Lakini kwa sababu hajaelewa nafasi, anabaki kuwa mtumwa. Kimapato hakuna kinachoonekana kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukienda kwenye swala la kubarikiwa sasa, kwa sababu najua nikisema swala la kimapato wengi wanaishia kusema sasa, kwa hiyo mimi nataka kubarikiwa. Okay. Kubarikiwa ni sheria. Naongea na mtu, kubarikiwa ni sheria.
Amen.
Ukihitaji kubarikiwa katika ulimwengu wa roho, kuna vigezo na masharti ambavyo sheria inaidai.
Ndio.
Inaidai namna gani? Kila mtu anayetaka kubarikiwa haachi kwenda kwenye agano la Ibrahim. Ibrahim alifanyaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ni lazima tuende kwa Ibrahim, inamaanisha lazima tutafute alichofanya Ibrahim. Kila alichofanya Ibrahim ndicho kitakachonisaidia nifike kwenye agano la Ibrahim.
Ndio.
Kama sijatembea kwenye agano la Ibrahim, siwezi kupata baraka ya Ibrahim.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Sura ya 15. Sura ya 15. Ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tutaruka mstari wa 8.
Ndio.
Biblia inasemaje? Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Tunahitaji kubarikiwa. Kinachoonekana kimapato kwako, kinachotakiwa kionekane kwako kimapato.
Amen.
Kwa sababu kama mapato ya mtu mwenye aliyoko ndani ya rohoni yakipunguka, kiroho nacho kinapungua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukipungukiwa, mtumishi wa Mungu, usiniambie utaomba, si kweli.
Amen.
Tunaweza tukaishia sana rohoni, lakini kuna mwili unaidai.
Ndio.
Nakwambia okay, omba, lakini kuna saa na mimi nahitaji. Unafanyia nini? Hebu mtu mmoja asome mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Mwanzo 15 mstari wa kwanza hata wa tatu. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako Na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni mahojiano fulani. Ilikuwa tuweke kwa picha ya somo letu. Mtu ameamua leo anataka kuja kanisani. Na Mungu akamwambia ukija kanisani nitakubariki kwa baraka za rohoni na za mwilini, na ndivyo Biblia ilivyosema.
Amen.
Alafu ghafla umeingia kanisani, unakaa siku ya kwanza, unakaa siku ya pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, huoni baraka. Unafanya nini? Ibrahim alielezwa ahadi na Mungu. Na ile ahadi ilikuwa imeshikiliwa na mapatano. Na yale mapatano yalikuwa yapo kwenye sura ya 12. Na maandiko yanasema kadri walivyoendelea kuishi, Mungu hajaacha kumsogelea Ibrahim, na Ibrahim hajaacha uaminifu wake kwa Mungu.
Amen.
Lakini siku moja Mungu anamtembelea huyu ndugu, anamwambia mimi ni ngao yako, alafu ni thawabu yako kubwa sana.
Ndio.
Ibrahim anamwambia Mungu, wewe unaniambia haya mambo, mimi napata nini kwako? Angalia mfanyakazi wangu ndio sasa, kulingana na ahadi yako ulioniahidi, sasa ninayemuona nyumbani kwangu ni mfanyakazi. Okay, nisikilize mteule wa Mungu. Hata kwako kinachoonekana ni matatizo. Hajanielewa. Unajua Eliezeri ni mfanyakazi, ni matatizo tu. Na Mungu, Ibrahim alipouliza namna hiyo, Mungu anamwambia hapana, huyu hata kurithi, nina mtoto kwako. Ibrahim anamwambia sasa imekuwa ya muda mrefu, lakini pamoja na hayo wacha mimi nikuamini tu Mungu.
Amen.
Mahojiano yale yakaendelea na yakaendelea. Unajua kadri yanavyoendelea inamaanisha huyu mtu alikuwa bado yuko karibu na Mungu, wala haondoki karibu na Mungu, alikuwa bado ana mahusiano mazuri na Mungu, bado haachi kumuuliza Mungu kwa habari ya ahadi yake.
Amen.
Hivi Wakristo wengi unajua hata hawaulizi Mungu juu ya ahadi yao kutoka kwa Mungu kuja kwao.
Amen.
Wakija tu kanisani, Mungu ni pendo, apenda watu. Basi wamemaliza kuimba, ni sawa, Mungu ni pendo na anapenda watu. Lakini kuna vitu vya msingi vya kuuliza.
Amen.
Na Abraham baada ya kuhojiana maneno yale, Ibrahim, Biblia inasema akamwamini Mungu yule ndugu.
Ndio.
Pamoja na kuamini lakini hakupokea kitu. Cheki kilichotokea. Ikafika mahali sasa kwenye yale mahojiano, unajua yameendelea tu, yameendelea tu. Ule mstari wa 8 anasema hivi, sikiliza ni usome. Anasema hivi. Akasema, "E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi?" Maana yake haitoshi, niko kanisani. Napataje kujua? Napataje kujua ahadi zako kwangu ndani ya kanisa?
Amen.
Na ndio maana hiyo sasa imewaondoa watu wengi kwenye network.
Ndio.
Kwa sababu wamekuja kanisani wakitegemea kuna kitu fulani kitatokea, lakini wamecheleweshwa, hakijatokea. Okay, Mungu hachelewi wala hakawii.
Ndio.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini anachofanya lazima arudi kwenye nafasi yake, kwa sababu yeye ni Mungu.
Ndio. Amen.
Akahojiana. Huyu ndugu sasa amerudisha swali gumu sana. Anasema, akasema, "E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi?" Tuweke ushahidi.
Ndio.
Tuweke ushahidi.
Mm.
Unajua mwinjilisti, kama hujaweka agano na Mungu, hata hivyo siku wakikupiga hapa kanisani au wakakutupia maji machafu. Tuna mtumishi mmoja ana mke wake mkorofi sana. Yule mke ni mkorofi kweli.
Sawa sawa.
Jumapili mume amejiandaa, amevaa na mavazi, ndio anaenda kanisani, akachukua maji machafu yaliyochanganywa ugali wa jana na nini kila kitu, akamwagia pa.
Oh.
Akamwambia sasa nenda hiyo kanisa yako nijue.
Mm.
Yule mwinjilisti, yule mtumishi najua alifanyaje? Akasema hamna hata neno. Najua unachowinda nilichobeba. Sasa maadamu unachowinda nilichobeba, Akabadilisha zile nguo, akaweka pembeni zile zilizopata uchafu, akavaa ile nguo aliyokuwa ameivaa jana, akavaa akaenda madhabahuni.
Amen. Mm. Amen.
Wewe tu mwinjilisti hapa, ukitimukiwa sasa hivi na watu wakasema, unajua wewe bana, tumesikia una mkono albino pale nyumbani kwako. Unatafuta kutokea kama kuna dirisha ndogo, alau hata nikubanebane kidogo, unatokea.
Amen.
Ibrahim aliuliza, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Nipataje kujua kwamba pamoja na kwamba nina masimango mengi hapa ulimwenguni, nipataje kujua kwamba kuna ahadi zako kwangu ambazo lazima zifanikiwe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nipataje kujua? Unajua ni swali. Kwa hiyo shetani anakubana. Usiwe na maswali hayo kwa Mungu.
Ndio.
Usiongee. Nyamaza kimya na kufumba kinywa. Unaongea ongea nini? Kwani Mungu sio mwaminifu?
Mwaminifu.
Unaongea ongea nini? Umuulize Mungu maneno ya namna hiyo, utakuwa unamtukana. Kwani nani amekwambia Isaya sura ile ya 23, ile 23, 43, ule mstari wa 26, 25 na 26 uliandikwa kwa makosa? Ule mstari uliandikwa kwa ajili ya wateule wa Mungu wanaosoma Biblia.
Amen.
Ile 43 Isaya mstari wa 26 anasema unikumbushe njoo tuhojiane. Kwa hiyo Ibrahim alianza kuhoji mapema. Sema amen.
Amen.
Kama ruhusa iliruhusiwa kuhojiana, sasa lazima uangalie vigezo vya wewe kutaka kumhoji Mungu, kwamba kiwango chako cha maisha kimapato kikoje?
Ndio.
Kwa sababu kwenye kiwango chako cha maisha kimapato, hapo shetani pia anawinda sana. Kwa sababu ukifanikiwa hapo jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye boksi la shetani, shetani usiku na mchana anachokwamisha ni kufanikiwa kwa watakatifu. Kwa sababu akifanikiwa tu watakatifu, kazi ya Mungu imeendelea mbele.
Ndio.
Wewe unauliza nini? Hatima ya maisha yako. Ibrahim aliuliza. 43 Isaya, hebu mtu mmoja asome. 43 Isaya mstari wa 26.
Isaya 43 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema unikumbushe. Hebu sema unikumbushe. Hebu sema unikumbushe. Kinachokumbushwa kipo kwenye mapatano. Kila kinachokumbushwa kiko kwenye mapatano. Okay. Mapatano ya nini? Mapatano ya nini? Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Wewe tuende kwenye maandiko tu. Kila kinachokumbusha kiko kwenye mapatano. Sisi tuko hapa tumekaa legelege tu kama meno yaliyoegeshwa na nta. Uko ndani ya kanisa, hauta hata haki yako hujui. Mtu mwingine anakubali anaumwa mwaka jana, mwaka huu, anaumwa tena mwakani. Kwa hiyo mpaka mwingine anatengeneza kwenye kiwanja chake, anasema mahali mnizike siku fulani, mnizike hapa. Hebu angalia jirani yako ambaye utakuwa una akili zilizopungua. Hivi mimi napanga kweli mahali pa kunizika? Yaani anza kusema jamani, na mtu anapanda na mti, anasema jamani, alau leo napata kivuli. Je, na kivuli unataka? Haleluya. Haleluya. Sasa si unajua hauna mapatano na Mungu, unaishi kama mtu aliyekopa braki. Yaani naishi kwenye maisha ambayo haya hayatazamiki. Unafikaje mtu mzima uko kanisani tangu umezaliwa? Tena mimi nikikuuliza uliwahi kuongozwa sala ya toba, utasema hapana, mimi nilizaliwa na Mkristo. Mtu yeyote ambaye amezaliwa Mwambie kama ulizaliwa na mama Mkristo hujaokoka unajua. Eh? Yaani mtu uko ndani ya kanisa, uko tu ndani ya kanisa, ukamzaa tena mtoto ndani ya kanisa. Kwa hiyo kama umemzaa wewe ulikuwa una pumu na yeye unamzaa na pumu. Nakupenda ila upendeki.
Amina, napendeka.
Hebu soma hiyo Injili ya Yohana. Msikwazike na wewe yule rafiki yangu, huyu rafiki yangu, msikwazike. Mtu atakayekwazika atachukua alicho nacho. Usikwazike. Mwacheni alivyo mpaka taa yake itawaka.
Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 inasomeka: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio.
Amen.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bali wote waliompokea. Bali wote waliompokea. Sasa mimi nataka wewe ujiulize, wewe umempokea? Ndio. Kama umeshampokea ndio, inamaanisha katika ulimwengu wa roho una sababu ya kumwambia Mungu, alo Mungu, mbona umenisahau? Unikumbushe na tuhojiane. Kinachokumbushwa kilikuwepo kwenye mapatano. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Okay, wewe unaliamini jina la nani? Kila anayeliamini jina la Yesu na alimpokea, kwa sababu unajua unaweza ukamwamini hujampokea. Unajua Yesu sio wa Wakristo tu, Yesu ni wa ulimwengu wote. Biblia inasema alitumwa ulimwenguni ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaamini kabisa kwamba Yesu alimfia pale msalabani na kilichomleta Yesu ni kwa sababu yake, ana kitu cha kumhoji Yesu. Haleluya. Okay, ngoja niulize swali la ufahamu. Wangapi sasa hivi Yesu akisema leo nakwenda nyumbani kwako, watakwenda naye? Usinyoshe bila kujipambanua. Usinyoshe bila kujipambanua. Mimi tuna mwinjilisti hapa na mchungaji wa kanisa hili, tukisema tunakuja kwako, unaweza ukatoa sababu 10,000. Unajua mtumishi, leo kuna mahali nipo. Unajua mtumishi, pale nyumbani nina wageni, hata hapajakaa sawasawa. Unajua mtumishi, yaani utatoa sababu nyingi. Yesu akitokea sasa hivi akakwambia leo imenipasa kuishi kwako, kushinda kwako, kama alivyomwambia Zakayo. Kuna mtu mwingine atamwambia samahani Yesu, nadhani tufanye siku nyingine, maana hujaniandaa kwanza. Kwani kwenye Biblia hakuna mtu alimwambia Yesu usije kwangu? Kwani yule akida alisemaje? Sema neno tu bwana. Kwa hiyo alijua bia iko pale nyumbani.
Amen.
Sema tu neno aisee, rafiki yangu, usije ukafika huko maana kuna nguo zenyewe tu ati zingine chafu chafu sana. Utakuja kuziona. Hebu Yesu, sema neno tu bwana. Hebu sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Yesu akasema sijaona imani kubwa namna hiyo.
Amina.
Najua amekupiga chaka la macho Yesu.
Waambie. Ndio.
Kwa sababu hata leo kuna watu kama tukiwaambia leo Yesu anaenda nyumbani kwao, watasema unajua Yesu, nina wageni fulani wameshafika pale nyumbani, hata nafasi sina leo.
Sawa sawa.
Mimi nadhani uje siku nyingine Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Kila aliye ndani ya Kristo amepewa uwezo wa kuhoji.
Amen.
Yaani una kitu cha kumhoji Mungu. Bwana Yesu, umenifia msalabani ndio, nimekupokea ndio, wewe ni Bwana wangu ndio, umenipa uwezo ndio. Sasa naomba uwezo wa kwanza nitumie kukuuliza, unikumbushe. Acha nikukumbushe. Hivi je, Yesu pale msalabani kwenye Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10 ulisema alikuja ili awe maskini ili sisi tuwe matajiri. Mwizi haji ili achinje na kuharibu. Wewe umekuja ili utupe uzima kisha tuwe nao tele.
Unajua saa nyingine unatulia unasema sasa shetani anachokubaliana nacho sasa, anakupa vidhambi dhambi vidogo vidogo. Kwa hiyo unakuwa huna ujasiri wa kumhoji. Ibrahim alikuwa ana ujasiri wa kumhoji, kwa sababu Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna haki ya nini? Kila mtu ambaye ana haki mbele za Bwana ana kitu cha kumhoji Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia imetupa uhuru kwamba lolote mtakalolifunga duniani mtakuwa mmefungua mbinguni. Hii ni heshima kubwa sana. Haiwezekani tufunge kitu duniani alafu kifungwe na mbinguni. Tena maandiko yanasema kilichofunguliwa duniani kimefunguliwa na mbinguni. Inamaanisha hii ni hatua ya juu sana tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaifaidi. Tunaifaidi. Turudi kwa Ibrahim. Angalia mstari wa 9. Akamwambia kwenye sura ya 15, usiondoke maana mimi sijaondoka. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akawapatia hao wote. Sema amen. Sema amen. Hata cheki kitu anachokufanyia shetani. Ukisikia sadaka kanisani, kanisa na lenyewe bado limekuwa TRA. Haya makanisa ya siku hizi. Kwani Yesu ananunuliwa? Ibrahimu alipewa hiyo kanuni. Namshukuru Mungu alifaulu.
Amina.
Mbona wewe usifaulu?
Nafaulu.
Mbona wewe unabaki unanung'unika? Hata Mungu akikwambia jambo, unamuuliza maswali ambayo mengine hata ukifikiria mwenyewe unasema, sasa hili swali hivi kweli hili swali limekaa kwenye standard yake ya kuuliza kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, huku kwenu kuna Wakristo mimi nawajua, wanakuja kanisani na bodaboda ya shilingi 2000. Sadaka natoa 1000. Mimi nawajua. Hajasikia. Iliko hazina yako, iko na moyo wako utakapokuwa.
Amen.
Injili ya Mathayo sura ya ngapi? Ya 6 mstari wa 21. Sio kahangaika sana maana hujasoma Biblia sasa kwa siku nyingi, mimi najua. Wewe unasomaga Jumapili siku ya kwenda ibada.
Ndio.
Kwa hiyo shetani anawahi kwenye moyo wako. Anakubalia hapo. Ikifika kwenye standard ya kutoa sadaka, ikifika kwenye standard ya kutoa fungu la kumi, shetani anakuambia hizo hela ziko nyingi sana. Ikifika kwenye standard ya kuna limbuko unatakiwa kutoa, unasema sasa ya nini?
Ndio.
Kitu kidogo tu. Biblia inasema kwake yeye mwenye navyo vingi, kwake vitatakiwa vingi.
Amen.
Kwa hiyo shetani anakuwahi hapo sasa. Ukienda kwenye fungu la kumi unasema kanisa letu haina kwanza kanuni za fungu la kumi. Ana amekudanganya, kanisa lako sio Mungu. Mungu yuko juu sana kuliko makanisa tulionayo duniani.
Amen.
Kanuni ya mbinguni imeandikwa kabla ya makanisa kuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikwambia tu kwamba sauti inakwambia ndani yako kuna fungu la kumi unatakiwa kutoa, unajua unafanyaje? Shetani anakuwa anakuambia sasa wamekuanza kukufilisi. Sasa nisikilize. Kila mtu anayeacha kutoa fungu la kumi yuko kwenye laana. Angalia jirani yako. Mwangalie usoni.
Amina.
Mwambie ni sahihi kabisa ukionyesha sehemu ya kaburi lako kama hautoi fungu la kumi. Ni sahihi kabisa.
Amen. Ndio.
Ni sahihi kabisa. Umekasirika. Malaki. Ngoja nikupe maandiko machache juu ya gharama zilizoko kwenye eneo la sadaka. Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Kila mtu asiyetoa fungu la kumi yuko chini ya laana. Kwenye laana. Yaani wewe unatumikia laana. Laana, kila mwenye laana hana uwezo wa kuhoji. Dhambi inakubana hapo. Huwezi kuhoji, unahoji nini sasa? Wewe unahoji nini wakati wewe mwenyewe uko kwenye laana? Hebu soma mstari wa 8. Malaki sura ya 8, sura ya 3 mstari wa 8.
Nasomeka hivi:
Ehe.
Je, mwanadamu atamwijia Mungu?
Taratibu mtumishi. Hebu soma.
Soma.
Je, mwanadamu aweza kumwibia Mungu?
Ehe.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia mimi, lakini ninyi mwasema
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
tumekuibia. Yaani mpaka wanataka kumwambia Mungu, hebu tupe namna. Fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Cheki mwizi alivyo na ujasiri wa kuhoji. Lakini kwenye saa ya kuhoji hali ya maisha hahoji. Lakini kwenye eneo la kuulizwa juu ya kwamba mwanadamu atamwibia Mungu, anasema mwanadamu tumekuibia kwa namna gani? Hebu tuambie Mungu tumekuibia kwa namna gani? Hiyo ni hoja, unajua. Unajua ni sheria, wako mahakamani. Anaendelea mtumishi.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka ni fungu la 10. Dhabihu ni sadaka za matoleo ambazo tunamtolea Mungu kwa mioyo ya shukrani. Endelea.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
maana mnaniibia mimi, naam taifa hili.
Lakini wameiba nini mtumishi? Mimi nilitaka tu kwamba mmelaaniwa kwa sababu wameiba nini?
Zaka.
Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Watu wa Kisisi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalie jirani yako, mwambie wewe utakuwepo kwenye kuiba kweli? Sijaona ukimuuliza kwa sababu humwangalii. Kwa hiyo haitoshi tu kwamba umesema umemuuliza. Umekaa karibu naye, mwambie kweli wewe utakuwa kwenye hiyo laana kweli? Kuna mtu sijui anajua kusoma sana, amekuwa busy, atakuwa ni jambazi. Najua kama nikishakuona umuulizi mtu, kwa hiyo najua tu wewe namba moja wewe. Kwa nini umuulizi sasa? Kwa nini umuulizi? Mwambie wewe unaweza kuiba kweli mpaka ukalaaniwa? Ndio. Hakika yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtumishi mpaka mstari. Maliza huo mstari.
Mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani,
Ndio. Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Hebu sema kamili. Inatosha mtumishi, kaa chini kidogo, nitakurudisha wakati mwingine. Hebu sema kamili. Neno kamili sio chini ya pungufu. Nina dalili nyingi sana za kujua mtu aliyeiba fungu la kumi. Nyingi sana.
Amen.
Nyingi sana.
Ndio.
Dalili ya kwanza, hali ya udhaifu wa afya yake.
Amen.
Udhaifu wa afya unahusika na kutokutoa fungu la kumi. Anasema umepata wapi? Kwa kwenye maandiko.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani dalili ya kwanza ya mtu muibaji wa fungu la kumi iko kwenye afya yake. Afya yako, yani afya yako wewe mwenyewe, afya yako, hii afya kabisa, afya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kila mtoaji wa fungu la kumi anaweka ulinzi wa maisha yake katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa hiyo mtoaji wa fungu la kumi amejiwekea bima. Saa hii serikali inasema bima kwa wote. Okay. Mtoaji wa fungu la kumi, zaka kamili. Neno zaka kamili maana yake kama umelima, sijui umelima mahindi, utoe zaka ya fungu la kumi ya mahindi. Kama umelima mbaazi, utoe zaka ya mbaazi. Kama umelima na dengu, utoe na ya dengu. Kama umelima na viazi, utoe na ya viazi. Eti anasema anatoaje ya viazi? Unatoa. Mwangalie cheki alivyo. Unatoa. Mwambie jirani yako unatoa.
Unatoa.
Mwambie jirani yako unatoa.
Unatoa.
Rais unajua sana. Sema rais. Sema rais.
Rahisi.
Kila baada ya debe 10 moja unamwaga pembeni.
Ndio.
Meleta somo baya. Kuna mtu amesema sasa haya masomo sio ya kwetu, lakini
Ya kwetu.
mimi nimesema shetani anaingilia eneo la kimapato, kwenye pato lako. Shetani namna anavyoingilia pato lako ni kwa namna ya kukubana usiwe mtoaji mwaminifu. Nisikilize, ukitoa fungu la 10 la mahindi, ukatoa fungu la 10 la mbaazi, ukatoa fungu la 10 la viazi, ukaacha kutoa fungu la 10 la maboga, umeharibu ile mafungu mengine.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umefaulu unatoa mahindi kwa sababu labda mwinjilisti ameona umemwaga nje, mchungaji wako ameona umemwaga nje, mzee wa kanisa ameona umemwaga nje. Lakini la maboga kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu. Mshike jirani yako mkono. Mwambie, nani amedharau siku ya mambo madogo? Ukidharau kidogo ndio umeumia. Usipojenga ufa. Kwa hiyo wewe umeacha kujenga ufa. Mtu mwingine ametembea tu hapa, amefika hapo kijiweni, akakutana na mtu mteule wa Mungu, akamwambia najisikia nikununulie chai. Okay. Ukinunuliwa chai, hiyo maana yake kuna mtu amewekeza kwako. Umewahi kufikiri kwamba kila chai unayokunywa mbinguni wamerekodi? Fanya hivi. Yaani kila mtu anayekufanyia kitu hamna bure. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Inamaanisha kila anayefanya kitu mbinguni anairekodi. Yule aliyekununulia chai mbinguni amepokea baraka yake. Wewe hujatengeneza mkono wa kutoa. Mfumo wa mbinguni, kila kinachoingia kinapaswa kitoke. Bwana Yesu asifiwe. Aliye hai asifiwe. Maana yake maisha ya mtu ili yapate mzunguko, ndio maana umekula jana unahitaji kula leo. Ulimwengu wa roho ni zaidi, kwa sababu ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Huu ulimwengu wa mwili ukiugua, ulimwengu wa roho ndio uliugua mapema sana. Mtu ni roho kabla ya kuwa mwili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Sasa dakika zangu zimeisha na mafuta ndio naona imejaa. Mshike jirani yako, mwambie umelaaniwa au hujalaaniwa. Naomba jibu nirushie. Mwambie umelaaniwa au hujalaaniwa. Kwanza kuna mtu akisikia tu kanisani wanafundisha sadaka, anahama na hiyo kanisa. Nakupenda sana, nakupenda mpaka kesho. Wewe hama kanisa, lakini Mungu yuko pale pale. Unajua ukihama kanisa, ngoja niwape siri ili watu wa Mungu muokokee basi hata hapo. Ukihama kanisa ni kuna guest moja ina vyumba vingi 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 vingi. Hebu mwambie jirani yako guest ina vyumba vingi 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 vingi. Lakini inaitwa Iramba Guest House. Wewe ukienda ukalala Mkalama, chumba namba Mkalama. Mwingine akaenda akalala chumba namba Itigi. Mwingine akaenda akalala chumba namba, wewe unajua malizia huko, Serengeti.
Yote amina.
Hizi vyumba vyote ni ya Iramba Guest House. Hajanielewa? Vyumba vyote ni vya nani? Iramba Guest House. Kwa hiyo ukitoka kanisa hili ukaenda kanisa hili, na kila mtu anayehamahama makanisa, mimi sina shida kama Mungu amesema na wewe. Halo, mwambie aseme naomba tupatane. Umeniambia kweli? Umeniambia kweli? Usije ukaniaibisha. Kawauliza wanaohamaga makanisa, wamewahi kumhoji Mungu? Mungu, umeniambia kweli ndio naenda kweli?
Hawajawahi.
Na wakifikaga huko ndio wavurugaji. Kuna mtumishi mmoja kule kwetu, walikuja watu wamehama kutoka makanisa tofauti tofauti wakaingia kanisani. Na wale walipoingia, baada ya muda akakaa nao mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wakamwambia mchungaji, wewe ufahamu wako ni mdogo kuliko wa kwetu, sisi ndio wachungaji.
Ndio.
Akamwambia sasa jengeni makanisa yenu.
Amen.
Si wewe unapokea tu, kila mtu anakuja unampokea tu. Kwani usimwambie nipe barua ya ulikotoka? Sasa kwa sababu wachungaji nao wana njaa ya watu, wakitokea tu hao ni kama mtu anayeuza chumba cha gesti. Akija tu, leta hela, chukua chumba. Kumbe mtu ana laana. Ukimpokea mwenye laana, unabeba na hiyo laana yake.
Shindwe kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaingilia shetani anachofanya, anachotakiwa, kinachotakiwa kuonekana kimapato. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Wakorinto alafu tutakwenda kuomba. Ningependa kuendelea, dakika zangu haziniruhusu. Nimeshakamilisha saa hapa. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza alafu tutakwenda kuomba. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Mstari ni wa kwanza mpaka wa pili. Mbinguni kuna alama ambazo wanazicheki kila siku. Kwa hiyo ukitaka kumhoji Mungu, kuna vitu anakuuliza kabla hujamhoji. Na ndio maana wengi wanashindwa kumhoji Mungu kwa sababu kuna vitu ambavyo kuna vigezo vimeshikilia eneo la kuhoji. Ukitaka kumhoji Mungu, Mungu anaangalia vigezo. Unataka kunihoji? Sawa, nihoji. Unakuwaje mtoaji wa fungu la kumi alafu unaumwa, huna kitu cha kumuuliza Mungu? Kwa sababu umemwona Mungu kama Mungu ni jangili, kwa hiyo hutaki hata kumsogelea. Na unaelewa, inakupa hasara kubwa sana. Na kila mtu aliyekataa kutoa sadaka ipasavyo, sio kwamba alijua faida na wala hakujua hasara. Kwa hiyo huwa alikuwa anatoa kimapokeo. Na kila kitu unachokifanya kwa Mungu pasipo imani ni dhambi. Kila unachokifanya kwa Mungu pasipo imani ni dhambi. Watu wengi wanamfanyia Mungu kitu bila imani, kwa hiyo hawana imani naye. Kwa hiyo wanachokifanya, badala ya kupokea baraka ya Mungu wanapokea laana, kwa sababu hawana imani. Dhambi inaingilia pale pale. Kwani Hanania na Safira walipatia dhambi wapi? Walipatia kwenye eneo la utoaji wa sadaka. Maandiko yanasema pia juu ya Kaini. Kaini alipatia dhambi wapi? Maandiko yanasema hata Mungu alikuwa mshauri wake. Akamwambia, ninaona kuna kitu iko ndani ya moyo wako. Kwanza sadaka yako haijapata kibali. Ukitenda vyema hutapata kibali. Ulichokitoa ni sahihi, lakini hakija kufungulia kibali. Unaweza ukawa mtoaji wa sadaka lakini huna kibali. Unahitaji kufikiri tena kwamba sio swala sio kutoa sadaka, lazima utafute kibali inapatikanaje juu ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 4 anasema hivi, mstari wa kwanza na wa pili anasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kama hauna uaminifu usitoe sadaka. Nimekufungia mlango. Kama wewe sio mwaminifu usitoe sadaka. Kwa sababu sadaka sio kuna mapungufu kwa Mungu. Sadaka Mungu hana mapungufu. Yaani wewe umechelewa kwanza. Mungu hana mapungufu. Biblia inasema nami nitamkemea yule alaye, kwenye ile sura ya 11 kwenye Malaki. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Anayekula ni yupi? Hela za matibabu, hela za misiba, hela za kuchangia vitu ambavyo hata havina heshima kwa Mungu. Unakuta watu saa hii mtu akifariki tu, hata kama amefarikia Dar es Salaam, amefarikia Dodoma, amefarikia Mbeya, uko tayari kuuza kila kitu uende kwenye msiba. Wakati kama mbinguni wewe ulikuwa mtoaji mzuri, ile sadaka yako inaweka ulinzi mpaka na kwa watu ambao wangetakiwa wafe ili wewe upate hasara. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alikuwa mtoaji pekee wa fungu la kumi. Maandiko yanasema hatujawahi kusoma kwake mtu aliyefariki. Hatujasoma. Maandiko yanasema hata wakati wa kumfuata Lutu alipokuja kutekwa kwenye ile sura ya 14 kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema Ibrahim alikuwa na watu wa nyumbani kwake 318, akaenda kufuata nao wale watu. Wewe kukaa na watu 318 wanaoweza kwenda vitani, hawakuwa watu wachache, wale walikuwa na wake na watoto wao, lakini hatujawahi kusikia kifo kwenye familia ya Ibrahim. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kila mtu anayeelewa na kufahamu kanuni za utoaji wa sadaka hawezi kukutana na madhara na magonjwa. Hata miaka yako yenyewe inacheleweshwa kwa sababu wewe unazeeka. Unajua kuna watu sasa hivi wana umri mdogo, lakini ukikutana naye unampa shikamoo. Unajua humpi shikamoo yeye, unampa shikamoo makosa. Kwa sababu ametembea kama aliyezeeka wakati yeye mwenyewe mdogo tu. Ana miaka 30 tu, ukimwangalia utafikiri ana miaka 70. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo iko shida kwenye eneo la utoaji wa sadaka, na kwa sababu hiyo Paulo anasema mtu na atuhesabu hivi. Neno mtu na atuhesabu hivi, maana yake kuna watu wanaotuangalia duniani.
Amina.
Haleluya. Ndani ya Wakristo ndio walikotakiwa kupatikana chemchemi ya uzima huku kwetu, ili wale ambao wanaotuzunguka waseme siri yenu ni nini?
Ndio.
Bwana hata hamzeeki. Biblia inasema wana wa Israeli walitembea jangwani miaka 40, hata viatu havikuchakaa, miguu havikuvimba, hata nguo zao zilikuwa vile vile. Ninasoma Biblia saa nyingine mpaka nadondosha machozi, kwa sababu wewe unatembeaje miaka 40? Wewe hapa tu tukikwambia tembea nenda Singida, utarudi hapa una pressure, una pressure ya kushuka, una pressure ya kupanda, miguu imevimba kama mama mjamzito. Shida ni matatizo. Wenzako miaka 40 hawajapata hiyo shida, kwa sababu wewe unaishi kwenye kiwango cha laana. Cheki hiyo laana. Unatokea leo unaumwa upande mmoja, kesho ule ugonjwa unahamia huko kisiginoni, kesho kichwani, kesho mgongoni. Ah, amekasirika sasa.
Shindwe. Eh.
Kumbukumbu la Torati. Ngoja nimalize sasa, alafu tunaenda kuomba. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Anasema ni kweli mtumishi, hatuwezi kuishi na magonjwa. Ndiyo, ni kweli. Nimepata hiyo maswali. Usifikiri ndio naanza kwako. Hiyo maswali ninaishi nayo. Na nilimuuliza Mungu, sasa ninapofundisha eneo la sadaka inabidi unisaidie, kwa sababu hii ndio shetani amebania hapo. Shetani amebania hapo. Anakuzuia usipate kitu kimapato. Kwa sababu ukipata kitu kimapato, ufalme wako umeharibika. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 11 alafu na 12 alafu na mstari wa 15.
Nasoma: basi zishikeni amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo, uzitende.
Sawa. Hebu sema uzitende.
Uzitende.
Mwanangu usijali. Ukisoma uniangalie, ukikuta nukta unaniangalia. Hebu sema uzitende. Mwangalie jirani yako. Mwambie unaonaje ukibeba jembe ukaenda shambani ukarudi nalo hujalima nalo litakukata.
Amina. Sheria.
Tuna Wakristo wengi wanasomewa Biblia hapa, wakimalizia wanaambiwa hili ndilo neno la Bwana. Kamuulize Yesu, alisema wokovu leo umefika masikioni mwenu. Yaani hili neno leo nalolihubiri linagonga muhuri wa kwamba umelaaniwa wewe. Sio tu kuzishika, uzitende. Na wengine wakishaingia ndani wakisema sisi ni kikundi cha uamsho kanisani, mwenyekiti yuko pale. Kikundi cha uamsho, unaamshaje wakati hujaamka? Mwangalie jirani yako. Mwambie unaamshaje wakati hujaamka?
Ameamka.
Hajaamka. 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 Na unajua ukija ukaelewa kanuni za sadaka, ziko sadaka zingine ambazo zinakusaidia hata kuomba. Unajua ukiwa mwana fellowship inabidi upende sadaka sana, kwa sababu sadaka yenyewe pia ni maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna sadaka zingine Roho wa uzima anakuongoza tu, anakuambia sasa bana, kwa ajili ya shida yako fulani peleka sadaka, mpelekee mjane fulani.
Amen.
Ukinyanyuka tu kapeleka hiyo sadaka, mlango umefunguka kwa.
Ndio.
Wakati inawezekana ungelala na kuomba ukafunga na kuomba mpaka vidonda vya tumbo mlango ufunguke. Lakini kama una masikio ya kutega juu ya kanuni za kiroho, akikwambia tufanye kitu fulani, tayari mlango wako uko hapo.
Ndio.
Yaani umetokea. Kamuuliza Kornelio. Kornelio, maandiko yanasema sala zako na sadaka zako.
Amen.
Haleluya. Endelea mama.
Na zitakuwa
Na itakuwa. Rudia tena. Na itakuwa, sio zitakuwa. Sema na ita. Yes, right.
kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda.
Kwa sababu, hebu cheki, kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na sheria hizi kuzitenda. Sio kusikiliza tu. Mtu akija kanisani kama siku mahubiri ya sadaka, anasema kanisa sasa leo ni mimi tu ndio nahubiriwa, ni mimi tu ndio nahubiriwa, mpaka ananyanyuka, anaacha Biblia, anamwambia mtu asiye uniletee Biblia Yangu baadaye anatokea para para para. Jana nikawaambia kanisa mmeweka milango mingi, mtasababisha wengi kutoka kabisa. Unajua zikishakuwa mingi, kwa sababu mtu mwingine kama amegombana na jirani yake anasema mimi natokea huku, ili wasisalimiane, anakatia kona. Endelea mama.
Basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako.
Basi Bwana Agano na rehema. Kumbuka somo tulilo nalo, agano. Agano na rehema. Neno agano na rehema. Kwa hiyo hata saa nyingine ukikosea, yuko tayari akusamehe kwa sababu unamuelewa. Unafanya kazi naye. Unamtumikia vizuri. Unafikiri utaweza kuwa perfect? Huwezi kuwa perfect. Kuna saa utakorofisha. Kuna saa nyingine, na watoaji wengi wa sadaka ni kama unataka kuelewa siri yao, watoaji wengi wa sadaka shetani anawapelekeaga kukwazika. Ukishakwazika shetani anasema nimelipata hilo. Kila mtoaji wa sadaka makwazo yako kwake usiku na mchana. Na wengi hata hawasamei kwa sababu hawajui kwamba kinachowindwa ni utoaji wao. Endelea mama.
Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongoza
Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza.
tena
Kukuongeza. Iko kukuongeza eh? Siko kukuongeza eh?
kukuongeza.
Yes. Jamani mama, soma basi kama Mnyiramba. Mnyiramba unajua kidogo hana Mnyiramba ulimi wake sio mzito. Wanyaturu ulimi ni nzito sana. Akiongea lazima usikasirike. Endelea mama.
Tena ataubarikia uzao wa tumbo lako
Tena ataubarikia uzao wa tumbo lako. Yaani sikiliza sasa. Point nini ninachotaka kutafuta? Kwa kuwa wewe kama wewe unasikiliza sheria na hukumu na amri na kuzitenda, uzao wako inabidi sasa utembee kwenye network ya kwako. Yaani uzao wako unatembea kwenye mlango wa kwako. Sema amen. Amen. Sio swala la kwamba ana elimu nyingi, ni swala la nani anamfundisha. Sio swala la watoto wanapata akili njema, ni swala la Mungu wa nani anamfundisha huyo mtoto shuleni. Haleluya. Yaani point iko hapo kwamba lazima ujue unataka mtoto wako apate performance nzuri kule shuleni, wewe tenda hukumu na sheria. Endelea mama.
na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako
Ndiyo. Nafaka zako na divai yako
na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako
na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako.
na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa.
Ndiyo. Ndiyo. Utabarikiwa.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Hebu mwangalie jirani yako hapo ulipo. Mwambie wewe una kuliko kweli. Mwambie una kuliko. Mwambie una kuliko. Mwanangu, muulize mwenzako. Mwambie una kuliko. Kama ni mwanafunzi mwenzako mwambie kule shuleni ulikuwa namba ngapi? Unajua pia ni sehemu ya kuliko. Una kuliko. Una kuliko. Wewe mwenyewe ukilala unasema, ile mbavu zangu zimeanza. Una kuliko wewe. Mpaka umejibatizia mbavu ni za kwako. Jamani, ile mgongo wangu. Jamani, jamani. Jamani, jamani. Una kuliko wewe? Una kuliko. Una kuliko. Una kuliko. Unaishi jana wakati watu wako leo. Unaishi na msononeko kwa sababu tu daktari amekwambia una pressure, na wewe unafikiri pressure ni jeneza. Kwa hiyo unaishi tu pressure. Hata tukikuamsha usiku, mimi na pressure, pressure yangu imeamka. Una kuliko wewe, una kuliko. Unaumwa kichwa, yaani mpaka Yote inajua kichwa kuwa huyu ni mgonjwa wa kichwa. Unatembea barabara nzima mpaka barabara inajua mgonjwa wa kichwa huyo, mgonjwa wa kichwa huyo. Unakuliko? Nikikuuliza hapa kwamba hebu nenda kahubiri Injili, ukifika maeneo mengine kama ndo wamepika mlenda, unasema jamani, mimi silagi mlenda maana tumbo hiyo inanisumbua. Unakuliko wewe? Unakuliko wewe? Yesu alisemaje? Kuleni kila mkutacho bila kuuliza.
Amen.
Wewe tukikupatia tu hapa maharage unasema gesi, jamani gesi. Unakuliko? Unakuliko? Fanya hivi, umekasirika. Ukikasirika mimi ndo napanda daraja hiyo hiyo kwako.
Hivi amani hivi.
Ukikasirika tu, mwingine amekuja tu hapa hajajua hata ujumbe umetoka. Shetani ndio amekubalia hapa. Hufanyi hicho ambacho unasikia kila siku kanisani. Unafikiri ni cha mchungaji, unafikiri ni cha mwinjilisti, unafikiri ni cha askofu, unafikiri ni cha mwalimu, unafikiri ni cha nabii. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wewe umetoa wapi hiyo dini ya kwamba kila mahubiri yakija unapancha unasema leo ni fulani anasema, leo ni fulani anasema?
Amen.
Una tabia kama uso wako.
Amen.
Malizia. Malizia mama.
Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu,
Hakutakuwa na mtu mke
wala kati ya wanyama wenu walio mifugo.
wa mifugo.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
Ngoja taratibu. Dada, hebu fungua macho vizuri. Najua hautumii miwani. Fungua macho vizuri. Hebu kazia hilo andiko neno.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote wote.
Hebu sema wote. Nyoshe jirani kidole, mwambie kama ni wote, wewe una ngapi? Wewe una ngapi? Wewe una ngapi? Wewe una ngapi? Hebu mwambie jirani yako wote. Hebu mwambie wote. Mbona haumwambii? Na shingo. Jioni wasaidie. Ongea nao kinyumbani. Ugonjwa wote. Mwambie jirani yako. Mwambie wote. Mwambie wote. Mwambie wote kweli. Ongea naye kinyumbani, labda hajui Kiswahili vizuri.
Amen.
Mwambie, hebu mnong'oneze, mwambie wewe una ngapi sahihi magonjwa. Hebu mwambie. Ongea naye kinyumbani, mwambie, ongea naye kinyumbani. Mbona uongee naye? Mwanangu, ongea na mtu aliye karibu na wewe. Wewe cheupe, ongea na mtu aliye karibu na wewe. Mwambie wewe una ngapi?
Ndio.
Unakaa kama tabia umeinua huko kanisani hapa.
Mwambie sio ndani kabisa.
Rudia mwanangu huo mstari alafu malize huo mstari.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
Amina.
wala hatatia juu yako
Wala hatatia juu yako. Kwa hiyo kumbe magonjwa huwa yanawekwa na Mungu.
maradhi yoyote
Ngoja. Hebu sema hataweka.
Hataweka.
Mwangalie jirani yako, mwambie kwa hiyo kwa sababu umelaaniwa, sasa Mungu anaweka ugonjwa juu yako.
No. Hajaweka huo.
Anaweka. Anaweka. Unashangaa tu. Unakwenda kama unakuja. Naelewa kwenda kama unakuja. Unakuwa asiyesomeka namba. Hata barabarani huwezi kupita, trafiki watakuzuia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea mama, maliza huo mstari tuende kuomba.
maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka
Ndiyo. Lakini atayaweka juu.
juu ya wote wakuchukiao.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie sasa mbona mnawachukia wachawi wakati ugonjwa wako unaenda kwao?
Amina.
Yaani mtu Akikuchukia wewe sema asante Yesu, maana umenitengenezea kapu la kutupia magonjwa yangu.
Asante Yesu.
Yaani magonjwa yako yanatupwa tu pale.
Amen.
Biblia inasema adui wako akiwa na njaa mpe chakula, maana kwa kufanya hivyo unampalia makaa. Najua shida, unasoma neno unaiacha, kwa hiyo hutumii ile neno ili likusaidie siku fulani. Sasa kuna mtu fulani anakuchukia, hata ukicheka anasema huyu naye anacheka, kwanza hapendezi akicheka. Ehe, asante. Kumbe mimi nikicheka sipendezi, wakati Mungu ameniumba mimi ni sura ya Mungu.
Ndio, waambie.
Nikicheka nilivyo ndivyo nilivyo, na ndivyo Mungu alivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anayekuchukia, maana yake mbinguni wanasema yale magonjwa yote mabaya wa Misri sitayatia juu yako, bali nitayaweka juu ya wote wakuchukiao. Asante mwanangu, kaa.
Amen. Ndio.
Haleluya. Fanya namna hii, mwambie jirani yako, unavukaje na hiyo laana? Unavukaje na hiyo laana?
Amen.
Kwa hiyo ugonjwa ni laana. Ndio maana kila anayekuja mbele za Mungu ili kumwombea lazima tuombe toba, kwa sababu kuna laana. Unajua laana maana yake unatembea kwenye reli ambayo sio saizi yako.
Ndio.
Funika macho yako. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, pokea sifa kwa ajili ya neema yako hii unayotufunika nayo. Wewe ni Mungu, wala hakuna aliye kama wewe. Ustahilie heshima na utukufu ni wewe. Asante kwa utumishi huu, asante kwa neno lako ambalo halitakurudia bure. Tuhudumie jinsi inavyokupendeza, e Bwana. Tufunike tena kwa mbawa zako, tupe ushirika wa Roho Mtakatifu wako, tupe kibali tena tunapoingia kwenye maombi haya. Uwepo wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.